Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama kufika hapa eneo la Mtanana. Niwashukuru wenyeji wetu mkiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya kwa mapokezi. Ndugu wananchi, kabla sijaendelea, naomba nimshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kuongoza taifa letu. Lakini kipekee nimshukuru sana, kama mnavyofahamu wananchi wa eneo hili la Mtanana, wananchi wa wilaya ya Kongwa na Watanzania wote, mvua za El Nino zimekuja kwa kiasi kikubwa tofauti na mvua inavyonyesha kila mwaka. Hii mvua imekuwa kubwa sana, imeleta athari kubwa za kimiundombinu, lakini Mheshimiwa Rais kupitia fedha za dharura kwa kweli amekuwa akitusapoti kutupatia fedha ili tuendelee kujitahidi kwa kadiri ya hali kuhakikisha mawasiliano ya barabara hata yanapokatika tunayarudisha ili wananchi waendelee na shughuli za kiuchumi na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha Wizara ya Ujenzi pamoja na changamoto na ugumu ambao umeletwa na mvua za El Nino. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha ili tuendelee kupambana kurudisha miundombinu ambayo imeharibiwa na mvua. Lakini vile vile katika shukrani, kwanza Katibu Mkuu ni kushukuru na wahandisi wa wizara pamoja na TANROADS baada ya kutoa maelekezo changamoto ya mvua katika eneo hili la Mtanana, baada ya mvua kuwa inavuka barabara na kukata mawasiliano, nilitoa maelekezo kwamba Katibu Mkuu aongoze timu ya Wizara ya Ujenzi na TANROADS kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo wafanye tathmini ili tuweze kujua ni namna gani tutaleta mwarobaini wa kudumu hapa ili wananchi wa Tanzania ambao tunategemea barabara hii na nchi za jirani tuondokane na kazi ya kukatika kwa mawasiliano mvua inaponyesha nyingi. Tathmini mmeona wananchi kama ilivyowasilishwa mbele yetu, na tumekuja na mkakati wa muda mfupi na mkakati wa muda mrefu, lakini haiingii akilini nchi yetu katika karne ya 21 Tanzania imeingia uchumi wa kipato cha kati cha chini. Tunaendelea, mvua inaponyesha barabara hii inafungwa, eti mvua kwanza inyeshe, ikiisha alafu ndo shughuli za uchumi ziendelee. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imesema hapana, lazima tuje na suluhu ya kudumu ya hapa Mtanana. Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa uwezo huu, na mimi Katibu Mkuu sitapenda mwezi Disemba au Januari mwakani, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, turudi hapa Mtanana kuzungumzia masuala ya kutafuta mkakati wa muda mrefu na mkakati wa kudumu. Nchi ambayo tumeingia kipato cha kati, lazima tufanye mambo kwa kisasa, lazima tufanye mambo ambayo yanaendana na hadhi ya Tanzania ya kuingia kipato cha kati. Lakini kabla sijasema tunafanya nini hapa, nishukuru pia jeshi la polisi kwa namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana na TANROADS pale ambapo mawasiliano ya barabara yanakatika. Jeshi la polisi kwa askari wa usalama barabarani ndio first responder pale mawasiliano ya barabara yanapokatika. Pale TANROADS inapoenda kwenye eneo, jeshi la polisi traffic wanakuwa wameshafika. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii niwashukuru sana sana kwa ushirikiano ambao wameendelea kuupa TANROADS katika kipindi hiki cha mvua za El Nino ambazo zimetuletea changamoto kubwa sana. Tunawashukuru sana jeshi la polisi trafiki ambao wamekuwa wakishikana bega kwa bega kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia Watanzania, na kama mnavyoona na hapa tuko site, wako kazini. Kwa hiyo kupitia kwa IGP Wambura nawapongeza sana jeshi la polisi, tuendelee kushirikiana. Ndugu wananchi, Hapa kama Injinia Mlavi alivyowasilisha, tumeshabainisha tufanye nini, suluhu ya muda mfupi na suluhu ya muda mrefu. Cha kwanza niungane na mwenyekiti wa halmashauri kwamba mvua ni rasilimali, na katika teknolojia tulionayo ndio maana tumeshirikiana na Wizara ya Kilimo kufanya tathmini kwamba pamoja na mwarobaini ambao tutauleta hapa wa kuhakikisha barabara hii eneo la Mtanana inapitika wakati wa msimu wa mvua na jua, lakini ndani ya serikali Wizara ya Ujenzi inaendelea kufanya tathmini na kubainisha namna ya kushirikiana na Wizara ya Kilimo ili kujenga mabwawa huko ambako mvua zinatokea, ili maji haya ya mvua tuweze kuyavuna na wasaidia wakulima wetu katika shughuli za uzalishaji wa kilimo. Kwa hili tutaendelea kulifanya kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Niendelee kutoa wito kwa Watanzania, mabadiliko ya tabia nchi pia wengine wamekuwa wakitukumbusha kwamba yanatokana na mabadiliko ya tabia watu. Watanzania, niendelee kuwakumbusha tuachane na kilimo cha holela, tuachane na kukata miti. Mambo haya mawili, tusipoacha tabia ya kukata miti ovyo ovyo, tusipoacha tabia ya kulima maeneo ambayo kilimo kinaathiri miundombinu, tutazidi kuingiza nchi yetu kwenye gharama kubwa ya kufanya matengenezo ya miundombinu kama mnavyoona hapa. Kwa niendelee kutoa wito kwa Watanzania, mabadiliko ya tabia nchi na namna ya kudili nayo yataendana na yatatokana na sisi kubadilika kwa kuwa mstari wa mbele wa kutunza mazingira yetu. Tuache kukata miti ovyo, tuache kulima katika maeneo ambayo yanaathiri miundombinu yetu. Lakini vile vile, Katibu Mkuu, mkakati wa muda mfupi, nimefurahi kuona katika maelezo ya Mhandisi Mlavi kwamba mkakati wa muda mfupi uendane na mkakati wa muda mrefu ili tusiingie gharama mara mbili. Yaani haitaleta akilini tunatumia gharama kuweka mawasiliano na mkakati wa muda mfupi, alafu mkakati wa muda mrefu itakapofika utekelezaji wake yani ule mkakati wa muda mfupi unakuwa ni kama tumepata hasara. Lazima mkakati wa muda mrefu uwe ni sehemu ya mkakati wa muda mfupi. Na katika hili, kwa sababu barabara hii ni ya kiuchumi, Katibu Mkuu, hebu tukakae na Wizara ya Fedha tuangalie usanifu kwa vile unakamilika mwezi ujao, mwezi wa pili. Huo mkakati wa muda mrefu ndo tuutekeleze hivi sasa, ili kufika mwezi wa 12 mvua zitakaporudi tuwe tayari tumekamilisha daraja na makaravati kama usanifu unavyoonyesha nini kifanyike ili kuondokana na hii adha. Kama ni masuala ya reallocation, tukae tuangalie tunabana wapi, ili usanifu ambao tumeupata wa mwarobaini wa kudumu tusirudi tena hapa mwezi wa 12 Januari kipindi kama hiki mwakani na kuanza kuangalia tunafanyaje ili kuruhusu magari yaweze kupita wakati wa mvua. Mimi waziri wa ujenzi sitafurahi kuja kufanya kazi mara mbili mara tatu, na wakati tunaweza tukajipanga ndani ya serikali tukajibana kule na huku, ili kazi ya usanifu wa kina ambayo imefanyika ambayo inakamilika mwezi wa pili, basi tukajibane ili utekelezaji wake uanze mara tu baada ya kukamilisha hiyo tathmini ya usanifu. Hicho ndicho tunawaahidi wananchi, na nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, mbunge wa jimbo la Kongwa, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuwahudumia wananchi wa jimbo la Kongwa. Mheshimiwa Ndugai kaka yangu amekuwa akinipigia simu mara kwa mara kuhusu changamoto ya hapa Mtanana. Kwa hiyo ninafurahi kwamba Mwenyezi Mungu amenipa kibali cha kufika hapa ili kuona yale niliyoelekeza na utekelezaji wake unavyoenda. Lakini hapa tunaondoka tukisema tusiwe na fezi nyingi za kutafuta suluhu ya hapa, tukajibane ndani ya serikali, tufanye kitu ambacho wananchi wa eneo hili la Mtanana na wana Dodoma pamoja na Watanzania wote na nchi za jirani ambazo zinategemea barabara hii Hebu tufanye kitu ambacho tutaondoka katika changamoto hii ambayo magari yanasimama masaa mawili matatu, nusu siku yakisubiri mvua iishe, maji yaishe ili shughuli za usafiri ziweze kuendelea. Hatuwezi kufanya hivi katika nchi ambayo tumeingia kipato cha kati. Tunaye rais mahiri mchapakazi Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake, ngoja tukajipange ili tuweze kufanya kile ambacho wahandisi na wataalamu wamesanifu na kutupa kile ambacho tukifanya hapa, basi tutaondokana na hii adha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia oye!